Muddata tahri, tumeona kule kwamba muda wa haidhi uchache na wingi wake ni kitu ambacho hakikuthibiti kupitia dalili kwamba hasa uchache wa haidhi ni siku ngapi na wingi wake ni siku ngapi. Darsa iliyopita tulizungumza kwamba wanaosema kule nyuma tuliingia kutokana na nini mwanzo na mwisho pia. Yaani je, mwanamke anapata haidhi mwanzo wake anaipata miaka mingapi na ikifika mwisho miaka mingapi hapati tena? Tulisoma darasa iliyopita. Tukaona kwamba vile vile na hili nalo halina dalili hasa iliyoonyesha kwamba miaka 9, ni maneno ya maulama wameona kwa utafiti wao miaka 9. Na tukasema kwamba ukisema miaka 9 maana yake mwanamke akipata hedhi chini ya miaka 9 hiyo haihesabiwi nini? Hedhi, itakuwa ni damu ya ugonjwa. Vile vile wanaosema mwisho ni miaka 50 kwa mfano, manake akifika miaka 50 ikakata, akakaa, ikaja ikatoka tena baada ya miaka 50, hiyo haitahesabiwa nini? Haidhi. Au hata haijakatika, kafika miaka 50 bado aendelea, ile baada ya miaka 50 kwa wale waliokuwa maika limiti, ina maana ile itakuwa si nini? Si hedhi, itakuwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo vile vile na wale wanaosema uchache wa hedhi ni yaumun wa laila, ni mchana mmoja na usiku wake, kwa maana siku moja. Maana yake hakuna hedhi inayotoka chini ya muda huo. Ikiwa ni hivyo basi mtu akipata hedhi, damu, akatokwa na damu muda ambao ni chini ya siku moja, kwa mujibu wa kauli hii ya wale wanaosema aqallul haidhi yaumun wa laila, basi hiyo itakuwa si nini? Si hedhi. Si nifahamike? Kwa mujibu wa nini? Kauli ya wale waliweka muda kwamba uchache ni siku moja, yaumun wa laila. Maana yake ukisema hivi, maanake hakuna hedhi itokayo chini ya masaa 24. Kwa hiyo mwanamke akipata hedhi chini ya masaa 24 akapata damu, kwa mujibu wa wenye kauli kama hizi, hiyo haihesabiwi kuwa ni hedhi, itakuwa ni ugonjwa, kwa sababu uchache wa hedhi waanzia siku moja. Tuko pamoja eh? Lakini wana hadithi wao, madrasatul hadithi wao wanaona hedhi haina muda kwa sababu hakuna dalili iliyoonyesha hasa kwamba hedhi ni siku moja uchache wake. Hakuna dalili hiyo, bali dalili imeonyesha kwamba mwanamke akipata damu, maanake si kawaida ya kupata ile damu, basi hiyo inahesabika nini? Ni hedhi. Haijalishi imetoka kwa lisali moja, imetoka kwa nusu saa, imetoka kwa masaa mawili, kwa sababu aya imekuja hata yatuhurna, ndio muda. Kwa sababu swali lilikuja, wasalunaka anil mahidh, si ndio? Muhammad wakuuliza kuhusiana almahidh. Almahidh imekuja jamu, imekuja almahidh, mahidh yani jamu, yani wanakuuliza mambo matatu. Wanakuuliza kuhusiana na haidhi yenyewe, ani dami wa an muddati dami wa an makani dami, damu yenyewe, sehemu yenyewe itokayo damu na muda wenyewe wa kutoka damu. Mambo matatu ndio almahidhi, wa kuuliza haya. Aya ikaja ikajibu yote haya matatu. Ikajibu kwanza kuhusiana na damu yenyewe, ikasema kul huwa adha. Jawabu la anidami, yani waambie kwamba damu ni nini? Ni uchafu. Kuhusiana na sehemu inayotoka damu akasema fa'tazilu nisa fil mahidhi, jitengeni na wanawake kwenye hiyo sehemu, hiyo sehemu inayotoka hiyo haidhi, jitengeni nao sehemu ile. Haya, muda gani? Hatta yatuhurna. Haikutaja kwamba thalathata ayami au yaumun wa laila au 25, hatta yatuhurna, mpaka watoharike tu. Kwa hiyo mwisho ni kutoharika, haijalishi katoharika, atoharike saa moja, atoharike nusu saa, alipata damu ikakatika kwa nusu saa, tayari ameshatoharika kwa mujibu wa aya, huyo yuko safi na hiyo ni haidhi, anapaswa kufanya ibada kama kawaida.